Akimfanyia noma sana mke wake mpaka hata majirani wanashindwa kuingilia kati, mara anampiga sana, mara anamtukana sana. Lakini hiyo hata kwa uchache wa nini? Wa shukurani. Naam. Tamannu ala zawjiha fi khidmatihi walqiyami ala riayatihi, yani kumsimanga mume wake, kuwa na masimango kwa mume wake katika huduma zake na kusimamia uchungaji wake. Wa aidan almanni alayhi bima laha in a'tathu minhu shay'an kathiran kana au qalilan, yani anamsimanga mume wake kwa huduma anazompa, kwamba huduma gani hii, kitu gani unanipa hichi, Lakini pia yeye mwenyewe akimpa katika mali yake, anamsimanga mume wake, akimpa kidogo au akampa kingi, anaweza hata akamnunulia viatu, lakini atasema huyo mwanaume, atatangazwa kwa wanawake wote, atajulikana yule bwana amevaa kiatu amenunuliwa na nani? Amenunuliwa na mke wake, si ndio? Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia nini? Mbaya. Bali inatakiwa mwanamke afiche. Hata kama unamlipia nauli kwenye gari, mpe mume wako alipe. Sawa? Mpe mume wako afanyaje? Alipe, usilipe wewe ukaonekana wewe ndio unayetoa. Lakini unafanya ili uonekane kwamba wewe ndio unambeba mwanaume. Adamu muraati makanati zawj wa wad'ihi alijtimai, kuto kuchunga nafasi ya mume na hali yake ya kijamii, kwamba mume wako katika jamii ni mtu wa namna gani? Mithlu kauni zauji muhtamman, mfano mwanaume ambaye anatilia umuhimu bishuuni nasi qadhiyan, kwa mambo ya watu, ni mwenye kuhukumu au mwenye kutatua lihawaijihim, haja zao. Au kana mimman yatlubu lilm, au akawa mume wake ni katika wanafunzi tulabu la ilm, katika tulabu la ilm. Kuna wakati inabidi akeshe kwa kusoma au achelewe kulala kwa kusoma. Au kana au wa yuhibbu alqiraa walkitab, na anapenda kusoma na kuandika. Sasa mwanamke nalo hilo anaona kwamba ni kero, kwamba mume wake anamkera, anamuudhi sana. Kwa hiyo ni kuto kuchunga nafasi ya mume, nafasi yake ni ipi, na kwenye jamii mume wako ana nafasi gani? Lazima ujue huyu pamoja na kwamba ni mume wako, lakini ana majukumu mengine ya kijamii. Anapokuambia mke wangu subiri, bado na shughuli ya kufanya, mwelewe. Umeolewa na mwanafunzi anasoma, si wapo wanaolewa na wanafunzi, sio wanafunzi wa primary wanaosoma vyuo kama madrasa hivyo, nakuta kijana anasoma lakini ana mke wake, sawa. Sasa wakati fulani yuko kwenye mitihani, anajiandaa, anajisomea, wewe unagomba, unang'aka, Hiyo lazima umwangalie kwamba huyu kuna vitu vinamshughulisha. Jambo lingine, walmusari'atu almusari'atu biikhbari al-akharina, anakuwa ni mwepesi wa kutoa habari kuwapa watu wengine, bimushkilati lbaiti hata walau kanat saghiratan, kwa tatizo la nyumbani hata kama lilikuwa ni dogo, Anawaeleza shangazi zake, baba zake wadogo, sijui na nani.
Alafu unamweleza shangazi yako mwenyewe ameachwa kwenye ndoa, hayuko kwenye ndoa, atakwambia nini? Si atakwambia ondoka, mbona mimi niko nje? Yaani kamushkeli kadogo ameshakatoa nje. Haya ni makosa makubwa ya mwanamke anayoyafanya, anasababisha ndoa yake iharibike mara moja. Lakini jambo lingine, irhaqu zawjiha bikathrati talabati, yani kumkalifisha mume wake kwa mahitaji mengi, anataka hili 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 hili, duna muraati liaudaihi almadia, bila kuangalia nafasi ya mume wake ya vitu anavyovimiliki vya kimatirio. Unamlazimisha vitu ambavyo hana, mpaka anaingia kwenye madeni, anakopa. Mtu akishakuwa anadaiwa, kuna usingizi tena hapo? Kuna usalama tena hapo? Jambo lingine, tatamarradu ala zauji, yani kufanya ujeuri kwa mume wake. Idha alimati anahu yuhibbuha, pindi anapojua kuwa mume anampenda. Pindi anapojua mume anampenda. Idha nafadha matalibaha, hatekelezi matakwa ya mwanaume mpaka mwanaume atekeleze matakwa yake. Yaani kuna wanawake wanaringa, Anapoona mume wake amemuozea au amemfia, basi anakuwa anampa masharti, sifanyi unachotaka mpaka unifanyie moja mbili tatu. Na mwanaume lazima ahangaike, sawa? Lazima ahangaike, afanyaje? Apate kile ambacho mke wake anakitaka, kwa sababu ameshajua mume wake anampenda sana. Yaani yeye anaona kama ni fursa ya kumwendesha sasa kupata yale mahitaji yake yote anayoyataka. Akitaka freezer anamwambia mimi sikupi mpaka ulete hii. Akitaka kiatu fulani amekiona mwenzake amevaa, anamwambia a mpaka uniletee na mimi kiatu. Jambo la tisa, tamtaniu ani firashi zaujiha idha daaha lilfirashi. Anasema kujizuia na tandiko la mume wake, idha daaha lilfirashi, pindi anapomuita kwa ajili ya tandiko. Yani mwanamke haitiki wito bihujjatin annaha murhiqatun, kwa hoja ya kwamba yeye kachoka sana, au mashughulatun bi shay'in akhar, au kwamba yeye anashughulika na kitu kingine, labda anapika mboga ziko jikoni, chakula kiko jikoni. Unafanyaje hapo na umeshaitwa? Unaacha, unaendelea? Sema na wewe unaendekeza wewe. Yaani hata mtu anapika unamuita. Kwani wewe ndio mwanaume? Yes, ndio mwanaume. Huko Mwanza kuna mwanamke mmoja alipigwa na mume wake na mpini wa shoka kichwani, amelala. Mwanaume akaamka akapiga kongo. Alipoulizwa kwa nini umemuua, asema alikuwa ananinyima unyumba. Wewe unaona kuitwa njoo, unaona kwamba ni jambo dogo. Sasa subiri mpini, kwamba huyu mwenzako akapigwa na mpini kabisa. Ndio utajua kwamba hizo mboga ni bora uziache ziungue uitike, au uje upigwe na mpini ukiwa kwenye kuchochea mboga. Mtume anaposema jambo jue kuna nini? Kuna hekima ndani yake. Wewe usianze kuleta tu Kiswahili Swahili hapa, kwani nini? Si usiku mbona tulicheza? Kila saa unataka, kwani hii ni dawa?
Jambo lingine asema takassuru fi huquqi zawjiha, kupunguza katika haki za mume wake. Fala taqumu bikhidmatihi wala qadai hajatihi wala riayati baitihi. Mwanamke kupunguza katika haki za mume wake na kuto kusimamia huduma zake na kuto kumalizia haja zake na kuto kuchunga nyumba yake. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa asipunguze katika haki za nani? Za mume wake. Unajua sisi tunaishi tuna haki, yani lana huququn wa wajibatun. Tuna haki na tuna wajibu. Yani wakati wewe unadai haki na wewe wakati huo una wajibu wa kufanya. Kwa hiyo unapodai haki yako kwa mume, wewe pia una wajibu wa kufanya. Na mwanaume anapodai haki yake kwako, naye ana wajibu wake wa kufanya. Kwa hiyo unapodai haki yako, lazima na wewe utekeleze wajibu wako. Kwa hiyo usikimbilie tu kudai haki yako, lakini wewe hujatekeleza nini? Wajibu wako. Fanya wajibu wako ili na wewe upewe nini? Haki yako. Anasema jambo la 11, takhruju min albaiti duna idhni zawjiha. Mwanamke anatoka kutoka kwenye nyumba ya mume wake bila idhini ya mume wake. Bal rubama aradat dhalika litush'irahu biquwwati shakhsiyatiha, na huenda akataka kwa hilo kutaka kujua ana nguvu gani ya kishakhsia yake, yani yeye ana nafasi gani. Yani mwanamke anatoka nyumbani bila kuomba ruhusa, anataka ajue mume wake anasemaje. Nimetoka bila ruhusa, nione ananiambiaje, anasema nini. Anataka kujua yeye ana nafasi gani, ataambiwa, atagombezwa au hatagombezwa. Jambo lingine, tagharu ala zawjiha ghairati shadida fatakthuru bihi dhunun wa shukuk. Asema kumwonea wivu mume wake, kuwa na wivu na mume wake, tena wivu ambao ni mkali sana, wivu ambao umekithirisha sana, unazaa dhana dhana, kudhaniana dhaniana na shukuku, mashaka mashaka mengi, na hatimaye kufanya maisha ya kindoa yanakuwa ni maisha magumu, maisha ambayo ni ya kufeli, maisha ambayo si yenye kuendelea. Jambo lingine, tasiu tasarruf. Tasarufu kuwa mbaya, yani muamala wake, ushughulikaji wake kuwa ni mbaya. Idha alimat anna zawjaha tazawaja alaiha, pindi anapojua mume wake ameoa amemuolea mwanamke mwingine, fatatasarrafu bihumuqin wa safuhin, atakuwa anafanya mambo yani kijingajinga, kipumbavupumbavu, yani anakuwa kama mwehu mwehu, anakuwa kama tahira tahira. Fatuqi'u nafsaha fil mushkilati ma zawjiha duna wajhin haqqin, na kuiingiza nafsi yake kwenye matatizo. Sasa anaingia kwenye matatizo pamoja na mume wake bila ya namna ambayo ni ya sahihi, au bila namna ambayo ina haki ndani yake. Kwa hiyo mwanamke anabadilika mambo yake aliyokuwa akiyafanya, kila muamala una change. Kwa nini? Kwa sababu amepata kusikia kwamba mume wake ameoa mwanamke mwingine. Kipindi fulani cha nyuma aliwahi kuja mwanamke kushtaki, anasema mimi nimekuja kuuliza, hivi kufunga ndoa saa 6 usiku inafaa? Tungamuuliza, kwani wewe una tatizo na saa 6 usiku au kuna tatizo lingine? Sasa mimi sikatai mke wake, mimi nakubali kabisa na ni Kiislamu na sina shida, lakini kwa nini ndoa kufungwa saa 6 usiku? Je, mimi nataka kujua ina uhalali hiyo ndoa kufungwa saa 6 usiku? Ina uhalali? Tukamwambia, kwa hiyo tukikujibu Itakuwa kesi imeisha? Akasema kesi itakuwa imeisha. Tukamwambia basi ndoa haijawekwa wakati maalum wa kufunga, hata kama ni saa 7 usiku, saa 9, hata wakati wa daku, ndoa inafungwa tu. Akasema lakini yeye hatendi haki. Na watoto hawahudumii na nini, alafu wanaoa mke mwingine. Wewe si ulisema saa 6 usiku ndio tatizo? Kwamba ndoa ikifungwa saa 6 usiku inaswihi au iswihi? Ulitaka kwamba inaswihi au haiswihi? Kwa hiyo yeye aliletwa na saa 6 usiku kwamba kwa nini imefungwa usiku? Kwamba ili isiwe halali, kwamba huyu mke asiwe halali kwa sababu ndoa imefungwa saa ngapi? Akafikiri kwamba hapo amekuja na hoja, bonge la hoja, lakini kumbe ilikuwa ni hoja ambayo ni dhaifu. Ndoa inaweza kafungiwa hata kwenye gari watu wanatembea. Sawa. Na hutapata ndoa imefungiwa wapi? Yaani watu wamefunga kwenye fuso na fuso inaenda. Kwa hiyo ukiuliza ilifungiwa sehemu gani upati. Lakini ndoa ilishafanyaje? Shafungwa. Mimi niishie hapa. Haya ambayo tuliyokusudia kuyasema na siwezi kuyarudia sababu muda hautoshi, lakini lau kama kila mmoja akaweza kuchunga haya, mwanaume akaweza kuchunga haya ya kwake asimfanyie mwenzake, na mwanamke naye akachunga haya asimfanyie mwenzake, automatically inakuwa ni ufumbuzi wa matatizo yetu ya nini? Ya kindoa. Yaani haya yenyewe yanajitosheleza kwamba ni sababu, lakini pia ni nini? Ni ufumbuzi, kwamba kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake vizuri, akaacha kumfanyia mwenzake haya ambayo ni mabaya, hiyo ndoa sitakuwa iko salama, sitakuwa inaishi vizuri. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kwa upande wa wanaume na ni jukumu la upande wa wanawake pia kufanya vizuri kwa upande wao, kuacha hayo ambayo wanayafanya ili ndoa zao, ndoa zetu ziweze kudumu na ziweze kufikia malengo yaliyokusudiwa. Allah walipe kila la kheri na wazidishie katika mema yenu siku ya Kiyama, na atubariki wote na atujalie katika waja wake wema. Mapungufu ni ya binadamu na hakuna aliye kamilika. Wala afwa minkum. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.